Mambo vipi wabunge wa Original East? Niwatakie sikukuu njema sana, namaanisha Christmas na mwaka mpya ukawe wa heri kabisa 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 kabisa. Leo nataka tumuongelee huyu dada aliyejileta mwenyewe kwenye social media kwa sababu after all that amekuwa akipitia for the past 20 and this 21 imekuwa ni shida sana kwake, lakini mwisho wa siku badala ya kupumzika na ku heal na kufanya yale marejesho, afikirie kwamba inakuwaje na anzaje, dada kaja huyu yani na habari za kiki tena kusema Queen is back, sijui mnanielewa. Namzungumzia Menina, Menina huyo aliyekuwa jua kali, lakini pia Menina aliyepatwa na majanga hayo ya nyuma kama mnakumbuka. You know when ukizungumzia kuhusu Menina kinachokuja kichwani kwako mimi nakijua. Sasa mimi sipo hapa kuyazungumzia hayo, mpenzi mbunge wa Original East, hapana. Nipo hapa kuyazungumzia yale aliyoyapitia katika hiyo miaka 2, namaanisha kufiwa na mume, namaanisha sijui kwenye yale mambo ya Mwijaku, of course lazima tuyataje babwe. Namaanisha kufiwa na mtoto, yani hapo ndo pa msingi sana. Hata akiongea kwenye media unaona kabisa she's so broken, yani she's so broken, yani she's trying to come back, yes, ku keep up na maisha yale ya social media aliyoyazoea ya ustar and all that. She's fighting, we understand, lakini hapana, hapana kubwa. Saizi sio muda wa kufanya yale anayoyafanya. Menina can sing, lakini angetulia kwanza, akapumzika, akakusanya nguvu, akirudi tena labda hata mwakani huko mambo yangekuwa sawa. I heard kuna kipindi sijui alienda mahakamani kuwasuu sijui akina nani apate, yani huyu dada ana shughuli shughuli nyingi na yenyewe sijui iliishia wapi. Saizi amekuja tena analipa social medias, analipa hizo online TV wa muhoji ya nini sasa kutafuta kiki? Yani anatafuta kiki na kati kiki alishapataga kwa Mwijaku. Ile ndo ilikuwa kiki na watu hawezi kusahau, nakwambia. Hii sio branding anayofanya, yani sio the good way ya kujibrand after getting out of hiyo situation aliyokuwa nayo. Kwa sababu unakumbuka baada ya alivyofiwa na mume wake 40 tu imeisha, yani imeisha pa kesho huyo kwenye social media anaongea sijui ni nini nini, anataka kulizua. Amepoteza mtoto juzi, unaambiwa hata kaburi halijakauka. Samahani kama tunamtonesha kidonda, lakini I know life has to go on, lakini hapana, ungetulia kwanza. Mtoto amefariki mkubwa kabisa, ana miezi 6, and yet mtoto anafariki, unaambiwa Menina hakuwa nyumbani, alikuwa zake huko na shughuli zake na simu kazima. Anakuja msibani tayari ni saa 11 jioni. Like really, mwanao alikuwa labda anaumwa and all that, it's okay, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kweli kabisa katoto kadogo and then the queen is back. Hatukulaumu, lakini kaa chini, fikiria, uone kwamba is this okay? Like are you fine? Tafuta hata ma psychologist huko wakusaidie, lakini it's not coming back kwenye social media and you want to trend ghafla. Lakini pia kwa ushauri tu, kama unataka kufanikiwa, do this, heal first, kaa upone majeraha uliokupo nayo kwanza, halafu ndo utakuja. Mbona unaambiwa Irene alivyopoteza pesa, alivyopata hiyo depression, alipotea social media kwa miezi 9, lakini she pulled up herself, akafanya mambo yake vizuri, mwisho wa siku akarudi na ana trend kama kawaida. Sisi hatuelewi social media huku. Alivyorudi tukaendelea kumwona. It's okay not to be okay. Sio kwamba eti Ni lazima ufanye hichi unachokifanya. Unaweza ukaiga mifano tu kwa watu wengine, mfano ndo huyo hapo Irene Uwoya. So yeah. Na huu pia ni ushauri kutoka kwa East, anakwambia ubongo unafanya kazi kama kompyuta, so sometimes unahitaji kupumzishwa. Unahitaji kupumzishwa. Have holidays. Jipumzishe, relax, then come back. Sasa wewe jamani, hujatoka kwenye heka heka hazijaisha, sijui unataka kumpeleka mtu mahakamani, sijui kitu gani hakijaisha, kurupushani za social media. Jamani, mtoto amefariki juzi, leo the queen is back, mara sijui ala dada vipi? Haya yapo tu, social media ipo tu, utaikuta. Pumzisha akili. Watu tulishaanza kusahau sahau hapa habari zile za Mwijaku, lakini kila sehemu nilikopitia umepostiwa. People be like, nakumbuka, yani hapa nakumbuka, ile picha siwezi kuisahau. Jamani, si nini. Embu tuache kwanza. Alafu au online TV unaowalipa, like ungekuwa wanakuuliza maswali ambayo ni very productive, sio maswali ya kiki. Kwa mfano saa hizi unaulizwa habari za Jua Kali and all that. Sasa unaanza kumsema Lamata na nini na nini na nini. Ngoja nikwambie kitu. Hiyo itakufanya saa hizi uanze kuongelea vitu ambavyo ni vibaya, yani sio productive kwenye kazi yako au brand yako unayotaka kujijenga. Tafuta PR, wale watu wanaohusika na kazi kama hizo, lipa hao, watakusaidia kujijenga kwa namna moja au nyingine. Wacha habari ya kulipa kwa ajili ya kiki, toa pesa kwa watu ambao watakusaidia kweli kimaendeleo, yani mentally, technologically na katika career yako hiyo ulionayo unayotaka kuijenga. Lakini ukilipa ma social media kuanza kuongelea habari za mistakes za watu walizozifanya, vipi kuhusu mistakes zako? Nani aziongelee? Alafu watu saizi wako busy kufanya kazi zao. Stop talking about people. Vitu ambavyo vitakufanya eti ndo uwe na kiki. Hamna kiki, ni tafuta PR mzuri, team nzuri inayoweza kukusaidia. Fanya hivyo. Sijui umenielewa? Like, yes, hapa naona ninatoa tu ushauri, lakini kama ukiufuata it's okay, kama usipofuata pia it's okay. Na hii ni Original East, pendwa mbunge wa bunge hili. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kuweka notification on. Mimi jina langu naitwa DEE, nikiripoti moja kwa moja kutoka makao makuu haya. Basi nikutakie sikukuu njema hapo ulipo. Chao.